Habari uhuru wa kuripoti habari kuhusu masuala tata katika bunge la kitaifa. Wakiongozwa na spika wa bunge hilo Ekwee Ethuro, wamesema kuwa kuna masuala muhimu ambayo wabunge wanapaswa kujadiliana mbali na miswada inayodhalilisha wananchi na kutunga sheria zinazolinda maslahi ya wachache. Mwanahabari wetu Mutia Katiwa na taarifa kamili.
Old thinking of thinking that we want to go back to misery, central thinking. Then they want to put roadblocks on the way of the Senate. But I think, and this is why I'm saying, if you and other members of the Fourth Estate can actually do what we consider a duty to the nation by ensuring that these kind of suggestions are made and communicated to everybody.
Kauli ya Ekwee Ethuro imeungwa mkono na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Masika Wetangula, ambaye pia ni kiongozi walio wachache kati ya bunge la seneti.
Some of us have been victims of media activities, but we will die defending the freedom of the media even to malign us, because that is how society must function. As leaders, we are subject to your continuous scrutiny and telling the public whether we foot the bill to be leaders or not.
Maseneta hao wameapa kutokubali jaribio lolote la wabunge la kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari. Omar Hassan ni seneta wa kaunti ya Mombasa.
Tell the media it did the right thing. It exposed the sponsor of the bill. It needs to expose a lot more people of this type. It needs to continue to expose some of these travesties in the parliament in its totality. You need to hold politicians to account. And I can promise you that unless this bill will not go through the Senate process.
But in terms of the public, we will object, and I say so even before the bill comes that I will object to any attempt to gag the media from giving and feeding the public who have elected us to represent them with the information that is required.
Viongozi hao wameyasema hayo katika hafla ya kujadili mapato ya kaunti zote katika hoteli moja hapa mjini Mombasa. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya wabunge kupitisha mswada wenye vipengele tata vinavyowapa kinga dhidi ya kuripotiwa na vyombo vya habari, kando na adhabu kali kwa atakayejaribu kuzikiuka. Katika mswada huo kuna kipengele kinachopendekeza kufungwa jela kwa miaka 2 ama faini ya shilingi 500,000 ama zote mbili kwa mwanahabari yeyote atakayejaribu kuripoti masuala nyeti katika bunge, yakiwemo ufisadi ama utumizi mbaya wa ofisi ya umma bila ruhusa kutoka kwa spika wa bunge. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka kaunti ya Mombasa, naitwa Mutia Katiwa.